Kwa machozi. Jina la Bwana na liinuliwe. Mama akarudi kwa nyumba, kamwambia Bwana, usijali, sasa ndio utamalaki shamba. Na kwa sababu Ahab yeye alipenda tu ile shamba, akaipenda tu, akaona ni sawa, sasa naenda kutamalaki. Biblia inasema kwamba akahama mpaka na watoto wa nyumba yake wakahamia kwa hilo shamba. Lakini siri ilikuwa hapo ni kwamba huyu Naboth ameuawa na Jezebel, jama imepangwa akauawa ili huyu bwana arithi shamba. Alipoenda mahali pale, ardhi ile haikumbariki. Haleluya! Ardhi ile haikuleta baraka katika maisha yake. Uzao wa tumbo lake ulianza kumezwa na ile ardhi. Kama kuna ardhi yenye inaitika mauti hapa, tunaikamata sasa kwa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe, maana sisi hatutasafa wakati hatujui kulifanyika nini. Haleluya! Kwa hivyo Naboth, I mean Ahab akapata shida. Firstborns, watoto wote wa kiume walikuwa na kufa, maana wanamezwa na ile ardhi, kwa sababu damu ilimwagika mahali pale. Akawa hajajua maana yake nini, akawa anahangaika ndani ya moyo. Mungu akaona mahangaiko yake, akatuma Eliya. Haleluya! Ndio maana napenda roho ya unabii, hata watu wakaichukia, bado tutatabiri katika jina la Yesu. Maana kuna mambo mengine pasipo utabiri hautajua utaelekea upande gani. Jina la Bwana na liinuliwe. Akapewa utabiri ya kwamba bibi yake alimwaga damu, ndio maana vijana wanakufa mahali pale. Jina la Bwana na liinuliwe. Na alipopewa huu utabiri, akarudi kwa magoti. Kwanza kabisa akaambiwa na Eliya, hata si vijana peke yao, hata na wewe na bibi yako damu zenu zitarambwa na mbwa hapa mahali. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo mauti yamekuja kwa njia nyingi, ndio maana sasa hii tunazika tukizika. Mauti yamekuja kwa njia nyingi, ardhi zimefunguka zinameza watu, na si hapa peke yake ama kwa Ahab peke yake. Wakati wana wa Israeli walifika jangwani, Musa akawa ameenda kuchukua Ten Commandments. Waliona kana kwamba Musa amechelewa, wakaanza kuabudu miungu yao. Na Musa aliporudi, Mungu akawa amekasirika kwa sababu anaabudu miungu, na Mungu akaamuru ardhi ipasuke na watu waingie. Haleluya! Kwa hivyo aidha ardhi yako ilimwagiliwa damu na inadai, ndio maana uweze endelea. Labda inaweza kuwa ni upande wa mfugo. Kuna mfugo mwenye ya ufugo wenye alichinjwa akadhihakiwa akaonewa, ng'ombe ikachinjwa ama mbuzi ama kondoo ama kuku, kwa sababu ya kitu fulani, ile ardhi haitakupatia amani. Jina la Bwana na liinuliwe. Utajaribu kufuga lakini havitakuwa. Utajaribu kuleta ya kwanza kwa Mungu, lakini wakati mwingine, jina la Bwana na liinuliwe. Unaona bado vitu vinaendelea kufa. Ndio Mungu ameleta siri hii ya kwamba tusiangamie kwa kukosa maarifa, tupate maarifa ya kukomboa ardhi, ya kwamba ardhi yako inapokombolewa hata kuku utafuga nulete kwa Bwana. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Tunapata mfano wa Habili na Kain ya kwamba wakati walipeleka Kain aliweza kupeleka mfugo wake na akapata kibali, sadaka mfugo ikapata kibali mbele za Mungu, lakini mimea ambayo Habili alitoa shambani ikawa haijapata kibali. Kuna mafungu mengine tunatoa kwa Mungu hayapati kibali kwa Mungu kwa sababu inategemea ulitoa wapi na nini kilifanyika hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini yuko Mungu mbinguni. Kuna watu ardhi zao zilinajisiwa kiasi cha kwamba hata kila chakula, magonjwa ya Misri hayatoki ndani ya mwili wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Na Mungu naye alisema kwamba Tunapo kumgeukia na kusikia sauti yake, hiyo Deuteronomy 28, atabariki kazi ya mikono yetu. Jina la Bwana na liinuliwe, na ataondoa magonjwa ya Misri katika maisha yetu, kumaanisha kwamba magonjwa mengi ya Misri yanatoka ndani ya hii ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Makongo mengi ganafuma kwa ndoe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo ainuliwe Mungu kwa sababu Eliya alipoleta ujumbe kamili, huyu king ambaye ni Ahab akaelewa kile kilifanyika, aliingia kwa magoti akatubu kwa ajili ya ile ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Akatubu, akaikomboa ile ardhi, na ardhi ikanena mema. Biblia inasema kwamba hakukutokea tena mauti kati ya kumeza, mauti ya kumeza mtu ndani ya ile jamii. Hakuna mtu alikufa tena. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha kwamba kuna mauti yenye tunapitia katika maisha yenye inasababishwa na ardhi. Kuna vitu vilinenwa, so kila wakati vinaita mtu. Kuna watu wanazika Disemba kwa Disemba, ni lazima. Jina la Bwana na liinuliwe. Sijui kama kuna mtu aina hiyo mahali hapa. Leo unakombolewa pamoja na ukoo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo ukiangalia shida nyingi zenye watu wanapitia zimetokana na ardhi. Haleluya. Hii ardhi ambayo ni ya Mungu. Yesu akasema kwamba duniani mnako dhiki, alimaanisha hii ardhi. Ndani ya hii ardhi kuna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ndani ya shida ambayo unapitia ndani ya ardhi yako, nataka kukwambia ujipe moyo, maana Yesu ameshinda kila jambo. Ikiwa ni damu ilimwagwa, basi damu ya Yesu inanena mema. Haleluya! Damu ya Habili inanena kifo, damu ya Habili inanena maangamizo, lakini ya Mungu inanena uzima. Haleluya! Damu ya Yesu inanena uzima, uzima ndani ya maisha yetu na uzima ndani ya ardhi. Kwa hivyo haijalishi ni mambo gani yalifanyika ndani ya ardhi ambayo unaishi, damu ya Yesu inanena mema mchana mwema wa leo. Damu ya Yesu inaenda kukomboa hiyo ardhi. Nilisikia ushuhuda juzi nikipewa na dada mwingine ya kwamba ndembo rake ndiredova maru redosimama rakimusivoru. Huyo dada yuko mahali hapa, redosimama rakimusivoru miaka nenda miaka rudi, lakini tangu tulikomboa mchanga wakati ule ndembo basi dako nrefa kiloli. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo natumia huo ushuhuda ya kwamba ni wengi walitendewa, hata mimi ni mmoja wale tulitendewa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kuna maushuhuda mengi watu waliweza kutendewa, na bado tunazidi kutafuta Mungu atutendee zaidi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo nikawa ndani ya shamba lako wakati mwingi hauvuni chakula kulingana na jasho lako, maana tuliambiwa kwamba jasho tutakula jasho letu, na utakula kulingana na vile umetoa jasho lako. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ardhi lazima ikupe chakula katika jina la Bwana Yesu. Lazima ikombolewe na ikupatie chakula, na zile ambazo zinakombolewa na vitu tena vinafanyika, ukila chakula unasikia utofauti, pia hiyo Bwana anaenda kukomboa katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba na Ahabu alipolilia Mungu, ile ardhi iliweza kukombolewa, ikawa ya kwamba ile damu ilikuwa inalia na kubeba maisha ya watu, ile damu haikubeba watu tena. Mungu aliweza kuifutilia mbali. Mungu ana raba ya kufuta kila kitu kilichowekwa ndani ya ardhi yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Wengine ni katika hali mambo yalifanyika kukanenewa ya kwamba kilambo chingi chiboyindi chikaiya a hata ukikaa hapo, hata ukifanya bidii gani, hakuna kitu unaweza pata. Lakini nataka kusema kwamba Damu ya Yesu inatakasa hata maagano. Damu ya Yesu inavunja hata maagano. Damu ya Yesu inang'oa hata maagano. Haijalishi ni maagano ya aina gani yalifanyika, basi Bwana anakomboa hiyo ardhi katika jina la Bwana Yesu Kristo Nazareti. Kuna watu watafanya maendeleo mpaka washangae. Amen. Wekushinike nijisangamine kelo amani nzima. Haleluya. Kama kuna kukataliwa na kitu, lakini usikataliwe na ardhi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana kachatima chochose ndechibonyaka. Lakini tumegundua siri. Haleluya. Mungu ametupatia maarifa ya kukomboa hii ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo najua kila mmoja amekuja na mchanga wake. Tunaenda kuingia kwa maombi. Na najua vile Mungu alitenda kwa Ahab, akakomboa ile ardhi ya Ahab, hata yako itakombolewa. Haijalishi ni damu ilimwagika, haijalishi ni mapizi aina gani yalifanywa, haijalishi ni maneno aina gani yalinenwa, basi Mungu anaenda kuikomboa. Baada ya haya maombi, kuna watu watashuhudia miujiza mkubwa, kuna watu watafunguliwa ndani ya hizo ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kuna pointi ambayo nimesahau. Ahab aliambiwa kwamba watoto wake ambao wataenda hata na mijini watafuatwa na hiyo damu na itawarudisha pale wajikuzikwa. Na nikawa naangalia jambo hili ya kwamba vana vengi vavenda fuma choshikavende lola, na mwisho wa siku unasikia mambo ya uchungu chungu ya kwamba mwanende lola ukavuya dachamrika. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo mambo ambayo yametajwa kwa Biblia yako hata sasa tunayaona. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini Ahab alipotubu, Biblia inaniambia kwamba watoto wake walianza kubarikiwa, uzao ambao ulikuwa mjini na uzao ambao ulikuwa mashambani. Haleluya. Kwa hivyo wakati ardhi yako inakombolewa, kumbe ni jambo la ajabu. Hata mtoto ambaye yuko mjini, baraka zinamfuata huko mjini. Haleluya. Lakini kama ardhi imelaniwa, hizo laana zinamfuata hata mjini. Umwenda ndiko kazi kampuni ya bantu yafa. Kumbe ni madhabahu yenu yako kwa ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Lakini wakati ardhi inakombolewa, hata watoto wakitoka nje ambao wameolewa, wakienda pale wanapata amani. Lakini kama hii ardhi haijakombolewa, unakuta watoto wanaenda na wakirudi, kwa sababu yale madhabahu yanawarudisha nyumbani. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Ama mengine yanawalaani, wakienda hakuna baraka katika maisha. Lakini nataka kusema kwamba watoto wa Ahab walibarikiwa, walioenda mashambani, waliokuwa mjini, wote waliweza kubarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Naomba wenyeji wapishe wageni. Haleluya. Kuna vitu vingine hata huko ndani. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kwa hivyo wakabarikiwa. Kumbe ardhi ikilaniwa, hata tukikimbia mahali tutahangaika. Jina la Bwana na lipewe sifa. Habili aliambiwa na Mungu ya kwamba atahangaika na ardhi imemkataa, kwa hivyo atahangaika. Watu wengi katika uzao wa sasa wamekataliwa na ardhi. So ndio maana unapata picha kwamba vijana wengi wanahangaika. Tunalia kwamba vijana hawana kazi, kumbe wamekataliwa na ardhi kwa sababu ya madhabahu yenye yalipandwa ama damu yenye ilimwagika kwa ardhi. Lakini ainuliwe Mungu, maana anatupatia suluhu. Haleluya. Ya kwamba baada ya kuendelea kutubu kwa ajili ya hiyo ardhi yako, kuna mambo mengi yatatendeka. Vijana watafunguliwa, watapata kazi. Na hiyo nawahakikishia katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu liliandikwa kwa Biblia. Watoto walibarikiwa walio mjini na walio mashambani. Kwa hivyo hata na mimi ni ombi langu ya kwamba baada ya kukomboa mchanga, watoto watabarikiwa, yawe ni wa kike ama wa kiume, wote watabarikiwa. Haleluya. Hakutakuwa na watoto wa kurudi nyumbani, maana ardhi imebarikiwa. Mahali kwenye wataenda, wataenda na baraka. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata vijana ambao wataoa, ndoa zitasimama, maana ile ardhi inaitika utukufu wa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Hakutakuwa na dhulma katika ardhi, Liinuliwe. Na kuna mwingine tena anachukua in the name of wanaenda sokoni, hata kuletea chochote, maana ardhi imelaniwa. Unakuta hata mapato yamelaniwa. Lakini wakati tunakomboa ardhi, tunakomboa mambo mengi. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inaniambia kwamba katika shamba la Edeni kila wanyama waliishi vizuri kabla ya huyo shetani kuja. Wanyama waliishi vizuri, hata kina Adamu wenyewe waliishi vizuri. Hakukuwa na kilio mahali pale, hakukuwa na kifo mahali pale, mpaka wakati shetani aliingia. Haleluya! Kwa hivyo tunaweza fanya revolution. Haleluya! Tunaigeuza ili tukule mema ya nchi. Haleluya, haleluya! Roho ya premature death tunaikataa, maana Mungu anatuonyesha wazi ni ardhi huwa inafunguka inameza kwa sababu ya damu ambayo ilimwagika mahali hapo. Kwa hivyo tunanena kila maroho ya kumeza watu katika ardhi yakaweza kushindwa katika jina la Bwana Yesu. Roho za maajali zenye zinameza watu zikashindwa katika jina la Bwana Yesu, ya kwamba ardhi inameza watu wengi. Kwanza ukijaribu kufanya mahesabu tangu juzi, miezi miwili mitatu iliyopita mpaka sasa, ni watu wengi wamemezwa na ardhi, si njia, katika njia ya ajali. Watu wanapata ajali, damu inamwagika na ardhi inameza watu, lakini Mungu amenipatia ujumbe ya kwamba tunaweza komboa ardhi, hata barabara zetu tunaweza kuzikomboa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, tunaweza kuzikomboa. Jambo ni kutubu. Ahabu aliweza kutubu, akatubia ile ardhi, akasema Mungu nisamehe ya kwamba sikujua lile bibi yangu alifanya. Bwana, naomba unisamehe. Na alipotubu, Biblia inasema kwamba Mungu aliweza kukomboa ile ardhi na hata watoto wake ambao walibaki wakaishi. Haleluya, haleluya! Hata na sisi hatutakufa, tutaishi. Tutakufa kifo cha utukufu wa Mungu, maana ardhi hii haitatumeza kabla ya wakati wetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Nataka kuinenea hii ardhi mahali hapa ya kwamba Mungu amekubali tukaweke madhabahu yake mahali hapa. Hivyo haijalishi ni mambo mangapi yalipandwa hapa, haijalishi ni maroho ya aina gani yaliinuliwa mahali hapa. Ninanena mahali hapa kwa madhabahu ya Mungu katika jina la Bwana Yesu, mahali pa uponyaji, chemichemi za kiroho zitatiririka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu zetu, kila mmoja.